Amina. Mwanangu, it is how they say Amina for me. Yani inanibamba.
This guy is busy, bro.
Very.
He's busy.
Anahitaji PA na sisi tutampatia pia PA.
Ian ni sawa kuwa PA wake, si ndio?
Yes, anaweza.
Maana Ian akienda kule anakaa kipA PA, kwa hivyo wale watu watamsumbua. Alafu wenye elewi Kiluya, so itakuwa ni ngumu sana kumfikia Yesu. Itakuwa ni kuna language barrier.
Amina. Amina. You get my guy. We're talking to the Yesu Watongo brand, Jesus.
Bro, Jesus is busy. Jesus of Tongaren is so much busy. Let me see if you're going to get the wife online.
Yes. Ukimtajia wife kuhusu gas cooker atampatia.
Lakini tatizo tu. Kwa hivyo tutumie gas cooker kama kigezo.
Ukisema tu tumeona anatafuta gas cooker atampa.
Tutumie gas cooker kama kigezo. Bosi wangu, gas cooker shingapi?
Yategemea.
Fobana.
Amina.
Yesu, habari ya leo.
Amina. Nimeshukuru kusikia sauti zenu.
Sisi pia tumeshukuru kusikia sauti yako na tumeshukuru kwamba uko hai na umetoka jela.
Nimetoka nilifikiria nitanyang'anywa huu urithi wa wazazi wangu, kashamba katoka haka, lakini kumbe Mungu ananipenda.
Mungu anakupenda.
Yani wameona nimetrend, nikasema mimi sina hela jamani. Ni neno tu la Mungu, sinanga maneno mengine.
Walikuwa wanakushtaki nini Yesu? Walikuwa wanakushtaki kwa sababu gani? Umefanya makosa gani?
Walikuwa wamenipeleka huko wakasema ya kwamba watoto huwa hawaendi shule, na nikasema mtoto wangu mkubwa ako Kiambu College, mwenye anafuata yeye alikuwa amekaa hapa mwaka mmoja, maana sikuwa na hela.
Naam.
Mheshimiwa MP amekuja amemchukua pia amempeleka college.
Naam. Naam.
Na tena wakasema huwa sipeleki watu hospitali. Nikasema nani ambaye amesema si huwa haendi hospitali?
Naam.
Wakachunguza hakuna, alafu wakaniwekea kesi ya kwamba niende nipimwe akili.
Ehe.
Sasa wakati nimeenda kupimwa akili, daktari wakasema huyu Yesu wa Tongaren yako nomo.
Ehe.
Wakaambia wakubwa hivyo, mbona mnamfanya hivyo?
Na yuko normal.
Wakawaambia hivyo.
Sasa wewe kama Yesu uko na powers, unaongea direct na Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Mbona shida ndogo ndogo zinakushinda za hela, za kukosa soda, za kukosa school fee ya kupeleka watoto wako shule? Kwa nini hivyo?
Asante. Haya yote manabii huwa wanajaribiwa ndiposa mambo mazuri yaingie.
Naam. Naam.
Amina.
Kila nabii lazima ajaribiwe pia kwa shule ya kipimo cha mbinguni.
Kwa hivyo haya ni majaribu. Haya ni majaribu.
Haya tu ni majaribu. Hata walipokuwa wakiniochi huko nilikuwa nasema siwezi onea hata maafisa vibaya, maana Mungu hakosolewi.
Naam. Naam. Kwa hivyo wote umewasamehea.
Nikasema siku moja hata Mungu atanibariki pia.
Wote umewasamehea wale waliokushika, waliokuweka ndani.
Niliwaambia nimewasamea wote. Hata ukiangalia kwa vyombo vya habari jioni utaona nilikuwa hata na huyo, nikashukuru mheshimiwa hata Eugene Wamalwa alikuwa ametuma mheshimiwa Wajackoyah.
Naam. Ehe.
Haya, mheshimiwa Weta pia alikapiga simu huko tukaongea.
Naam.
Mheshimiwa Nandalwe Moses.
Ehe.
Ndio.
Sasa walikuwa wamenipenda tu, nikasema sio ni kazi ya Mungu.
Kweli.
Ni kweli.
So ukiwa ndani ulikuwa na wezi wangapi?
Hapo ndani niliona tu siku moja juzi kuamkia jana, kuna watu wawili walitoka Kondele huko Kisumu, ndio wakaniambia, Yesu, sisi ni wezi tuko kwa maana tumeshikwa, sisi ni
Naam.
Ehe.
walikuwa wawili,
Utukumbuke.
na wakasema utukumbuke, maana sisi tunapelekwa kule Lang'ata,
Walikuwa wamefanya makosa gani?
tulifanya makosa kwa ajili ya 3.5 M
Wow.
Okay.
kwa ajili ya tenda.
Aha.
Heri wewe hujakosa. Sasa nikashangaa na huo msemo, na wakasema niwaombee.
Okay.
Ukawaombea.
Watu walitolewa na maaskari kutoka Nairobi wanapelekwa Lang'ata huko.
Pengine walikuwa wanakupatia chakula maskari hapo ndani, ulikuwa unakula, ulikuwa unalala vizuri.
Maaskari hapo Bungoma walikuwa wamenipenda, walikuwa wananinunulia maziwa, mwenye ananipa 200,
Ehe. Ehe.
hata mwingine akanibariki na 1000.
Wow.
Wow.
Tena nimefurahi maana kila askari alipiga na mimi picha,
Okay.
Ehe.
wakasema Yesu, leo ni neema tumekupata.
Kwa mpigo.
Yesu.
Nikasema wacha Mungu atukuzwe.
Yesu.
Amina.
Umepatikana kwenye kanda ya video ukisema kwamba wanahabari wanakuja kwako na hawakupatii kitu.
Hilo jambo ni la ukweli, maana hawajawahi nipa kitu.
So unataka wanahabari wakufanyie nini ndio tuweze kuzungumza na wanahabari wakusaidie wewe kama Yesu wa Tongareni?
Asante. Ningependa wanahabari ikiwezekana hata waweze Unajua inategemea na majira na nyakati.
Ndio.
Hata wakiletea Yesu wakinitendea, hata kama gari nitembelee ndani, nitafurahi.
Naam.
Na watu wa Safaricom pia mahali walipo wasikie huu ujumbe. Huwa wanatembea wakisponsor watu.
Unataka airtime ya milele.
Hata watu wa Loto pia wanatembeanga wakisponsor watu mahali walipo, wakumbuke huyu Yesu amletee gari, ndio watu labda waseme ai, hii ni mambo ya ajabu.
Ili ufikie watu wengi.
Umenipata?
Na unajuaga hizi kampuni kweli?
Nimekupata.
Unaziandikaga chini? Hizi kampuni umezijua kweli? Unajua zina uwezo wa kupatia gari?
Sina uwezo.
Okay. Umesema unataka gas cooker.
Maana tunaona kama wa Safaricom. Si watu wengi wametumia jina langu Yesu wa Tongareni na wanapata tonge lao.
Kweli.
Amina.
Na mimi niko na kazimu tu kamulika mwizi hapa shilingi 1,200.
So unataka smartphone. Sasa Yesu, unataka Yesu, we unataka smartphone, unataka gas cooker ama unataka gari?
Ni jambo la ajabu sana. Amina. Kasikuka ilikuwa ni mwanafunzi ambaye anaenda college, maana nikiwa huko ndani walikuwa wameniambia inatakana awe na kasikuka alafu awe na smartphone.
Okay. Okay.
Hiyo ni mwanafunzi hapa hapa anaitwa Diana Faraja.
Okay.
Swali la mwisho Yesu wa Tongaren.
Diana Faraja kuja.
Swali la mwisho Yesu wa Tongaren.
Niko na yeye.
Swali la mwisho.
Amina.
Ulisema kwamba Nairobi ni watu wawili peke yake wataenda mbinguni.
Amina.
Pengine ni watu ni nani na nani? Ni sisi wawili hapa studioni ama ni nani?
Huko Nairobi penye mlipo nasema hivi. Wakati huu ujumbe Mungu amenipea nihubirie wanadamu duniani.
Amina.
Iwapo Nairobi watu watasikia mahubiri ya Yesu, maana nimetumwa na Mwenyezi Mungu, na wakeuke na wamzaa yale matunda mazuri
Naam.
Amina.
yapatanayo na toba, watapata ondoleo la dhambi na majina yao yatachorwa katika kiganja cha mkono wake Baba Mungu,
Naam.
na hawatakuwa hawa wawili,
Oh, wataongezeka.
Wataongezeka.
wataongezeka, maana kuna mambo ambayo imewafunga. Nikiomba Mungu wenyewe, maana kuna baadhi ya maandiko matakatifu mambo mengi wakati Mungu alimtuma, nikiangalia wanadamu wengi duniani wao hawatendi vile maandiko yameandikwa.
Kweli.
Ni hivyo.
So sisi tu majina yetu yako.
Pengine
Majina yetu yako kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Majina yenu nasema kwamba majina yenu kuwa katika kitabu cha uzima wa milele, jinsi tunavyoongea nanyi hivi, ninaomba Mwenyezi Mungu mwenye rehema kuukuu nyingi nyingi awaneemeshee,
Amina. Amina.
Amen.
ili nanyi pia muondolewe katika kitabu cha mauti na kuwekwa katika kitabu cha uzima wa milele.
Amina.
Asante sana Yesu wa Tongaren.
Amina. Ongea hapo na msichana ambaye alikuwa anataka cash cooker na smartphone. Ndio huyu Diana Faraja.
Aya.
Okay.
Hello.
Hai.
Hi tu.
We ni mtoto wa Yesu eh?
Ndivyo.
Mtoto wangapi wa Yesu?
Mtoto wa pili wa Yesu.
Unaitwa nabii nani?
Nabii Enoka.
Nabii Enoka.
Amina.
Wewe ndio unataka gas.
Ndivyo.
Sawa, tutaongea na Yesu tuangalie jinsi wewe utapata gas.
Sawa, nitashukuru.
Karibu sana.
Sawa.
Yesu, tumeshukuru sana kuweza kuongea nasi.
Amina.
Na kuna watu wana spread habari mbaya mbaya kwamba unatumia bangi.
Amina.
Ni kweli?
Mimi situmii bangi, ila wanaponiongelesha hivyo nasema nikibadilisha kwa lugha ya kiroho ni neno la Mungu, yani nimelewa neno la Mungu, si maneno ya dunia.
Na bangi ni mbaya ama bangi ni nzuri? Yesu wa Tongaren, hebu tueleze. Bangi
Hii ya dunia ambayo hiyo kwangu mimi siwezi nena jambo lolote, maana wakati unaponena ni mbaya tayari umenena jambo, mtangazaji.
Okay.
So ni mbaya ama ni nzuri? Maana wewe ni Yesu, ukituambia tunajua.
Kulingana na hali ya wanafunzi na watoto, si inaharibu vijana.
Ama wewe unakunywaga divai inaitwa busa.
Mimi
Ati wanasema hivyo wa Kenya.
Yesu hawezi kunywa puuza, mimi nakunywa divai ya mbinguni.
Kwa mpigo.
Unaona watu wanaponiona nikisema mimi ni Yesu, wanashangaa, wanasema kwa nini haogopi kujitaja?
Amina.
Na hata huyu mtu akiwa mbele ya watu haogopi. Hata wakati nimekuwa mahakamani nimesomea hao kitabu cha Isaia 10 mstari wa kwanza hadi 4, utasoma uone vile nasema.
Amina.
Na ushai kuonana na Mungu?
Ha?
Ushai kuonana na Mungu?
Mungu nimeonana naye mara nyingi sana, hata nikishukuru wafuasi wangu.
Anakaaje?
Hey.
Anakaaje? Sura yake ni kama nani hivi?
Mzee wa kale na kale ni mwaminifu kwa Mungu.
Mzee wa kale na kale. Na anatumai hauongelei Jehovah Wanyonyi.
Hapana, si huyo.
Mm.
Unajua, ukisoma Wagalatia 6:7
Mm.
inasema Mwenyezi Mungu hafanyiwi dhihaka,
Kweli.
Kweli.
alichokipanda mtu ndicho atakachokivuna.
Amina.
Amina. Naona watu wengi wananipigia simu, niko na wageni hapa nje wengi.
Tumeshukuru sana kuongea nawe. Tumeshukuru sana kuongea nawe Yesu Wa Tongaren.
Sawa. Kwa utaongea yako na mimi kesho pia. Naona watu wamejaa hapa.
Asante sana.
Utakunywa soda Yesu, utakunywa soda Yesu.
Amina.
Amina.
Amina. Mungu awabariki sana.
Akubariki pia.
Amina, amina.
Bro, I'm tired. Let's go.
Amina.
Nimechoka, twende.
Maskani 47 447.
Ah, no.